Tunaambiwa mgombea urais kwa tiketi ya Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema anayewakilisha vyama vinavyounda Umoja wa Katiba ya Wananchi yani Ukawa, Edward Lowassa ameendelea na kampeni katika mkoa wa Geita, ambapo akiwa katika jimbo la Chato kuomba ridhaa ya Watanzania kumpigia kura Oktoba 25 mwaka huu. Ameahidi kuboresha sekta ya viwanda ili kupanua wigo wa ajira kwa vijana. Basi taarifa ya Jamila Omar anayeambatana na mgombea huyo anaarifu zaidi.
Lowassa aliyewasili katika jimbo la Chato mkoani Geita akitokea Morogoro baada ya kuhutubia jimbo la Bukombe amepokelewa kwa kishindo na kuonekana kukubalika na wakazi wa eneo hilo ambao muda wote walikuwa wakimshangilia huku wakionyesha kuwa na imani kubwa na mgombea huyo. Amewaomba wanachato kumpigia kura kwa wingi ili awe rais wa awamu ya tano na kuahidi wananchi hao kushughulikia kero zao mara tu atakapoingia madarakani. Lowassa amesema licha ya viwanda kubinafsishwa, pia serikali yake itaanzisha viwanda vingine vipya vitakavyozalisha ajira kwa vijana na kuahidi wazawa kupewa upendeleo na maeneo maalum ili Watanzania waweze kuondokana na unyonge wa kutonufaika na rasilimali zao.
Jana nimelieleza swala la viwanda kwamba vile vilivyochukuliwa na vilivyouzwa tutavifufua, tuvichukue wenyewe. Na nimesema dunia ituelewe, sio sisi wa kwanza serikali inachukua viwanda. Hata nchi zilizoendelea kama Ufaransa kuna viwanda vya umma, na sisi tunataka viwanda vya umma vile vilivyotaifishwa ambavyo vimefanya kazi hivi sasa. Nilipata kwa tunachukua jitihada za kufufua viwanda hivyo na kuanzisha vipya ili watu wetu wawe na viwanda na kazi za kufanya. Na waahidi Tanzania mpya yenye matumaini.
Lowassa ambaye amekuwa akisisitiza kuwa endapo ataingia madarakani vipaumbele vyake namba 1 hadi 3 kuwa ni elimu. Kwa kudhihirisha hilo, amewaahidi Watanzania kuwa wanafunzi wote watakaoingia shule Januari mwakani watasoma bure na kufuta michango na ada zote ili kuwapunguzia wazazi mzigo.
Kweli mabadiliko kweli kweli katika mfumo wa elimu yetu. La pili tunafanyia kazi ni kilimo. Tunataka kilimo kiwe cha kisasa na cha umwagiliaji. Tunataka ushuru wa kodi unaotoza wakulima uondoke. Hakuna kumtoza mkulima kodi, na hakuna kumzuia mkulima kwenda kuuza mazao yake. Akitaka kwenda Kenya ruksa, kwenda Uganda ruksa.
Awali mgombea ubunge wa jimbo la Chato Dr. Benedicto Kanyima amemweleza mgombea huyo imani kubwa alionayo kwa kuwa amekuwa akiuchukia umasikini na uwezo mkubwa alionao wa kutatua kero mbalimbali za Watanzania wakati akiwa madarakani, akitolea mfano mradi wa maji ya Ziwa Victoria aliofanikisha kuwapatia maji wananchi wa mkoa wa Shinyanga. Lowassa amekamilisha mkutano wake wilayani Chato na kuelekea Geita ambako Alhamisi ya Septemba 17 ataendelea na mikutano ya kampeni mkoani Simiyu. Jamila Omar, Channel 10, Chato, Geita.